Karibuni ndugu waandishi wa habari, na dukuduku langu linanitesa, linanisumbua, sina raha, sina amani, silali kwangu na kama wiki. Kwa majina naitwa Juliana Matias, jina lingine Kibomba, ndio jina ambalo watu wananifahamu nalo. Mimi mama watoto wawili na ni single mother pia. Nimezaa na umri wa miaka 13. Kwenye kuhangaika hangaika kutafuta hili na lile, nikajikuta nimeingia TikTok. Nilipoingia TikTok nikakutana na vikundi ambacho kinaongozwa na Lady Na. Kikundi ambacho kinaongozwa na Lady Na, naitwa Team Lady Na. Nikaingia kuna hicho kikundi. Nilipoingia kuna hicho kikundi nikawa naambiwa nicheze, natumiwa hela za pombe, natumiwa hela 60,000 ya malipo. Kwa wiki nacheza mara 3 katika hivyo vikundi. Pia natukana. Yaani kama ana ugomvi na mtu nalipwa nitukane watu. Kwa hiyo nikawa natukana watu. Sijui kama huyu nimekosana naye, sijakosana naye, nakuwa natukana tu, natukana tu, natukana. Kwa hiyo nikajitengenezea maadui wengi sana. Nilipokuja kujua nina maadui wengi kwa sababu ya hicho kikundi cha Lady Na, kwa jina lingine anaitwa Nasla, anakaa UK. Nilipokuja kujua kwamba nina maadui wengi, nikaona nitoke kwenye hicho kikundi. Sasa kwenye kutoka kwenye hicho kikundi ndio ikawa mtihani. Yeye hataki nitoke, mimi nataka nitoke. Ikatokea tafaruku kati yangu mimi na yeye. Tukaanza kutukanana mimi na yeye. Tulipoanza kutukanana mimi na yeye, akaona kwamba mimi nimemshinda kwenye njia ya mtandao. Akaamua kunitafutia watu ambao wako Tanzania, ambao ni Watanzania wenzangu, wanisake kwangu. Wakanisaka kwangu na wauni na mapanga, wenye visu na video pia zote zipo. Wakaja mpaka kwangu, wakarekodi nyumba yangu. Walivyorekodi nyumba yangu, wakaja mtandaoni wakasema kwako tushapajua, hapa si ndio kwako. Na kweli nilivyoangalia ni kwangu, ukirudi kwako tutakuua. Alipoona hajatosha, akatafuta mtu anichokoze. Nilivyomjibu yule mtu, yule mtu akaenda kufungua kesi, na sio mara moja. Ananitumia watu wananichokoza, nikiwajibu wanaenda kufungua kesi. Nimefunguliwa kesi vituo vingi sana. Vituo vingi nimefunguliwa kesi. Nimefunguliwa kesi Chang'ombe, nimefunguliwa kesi nanilii Kinondoni wapi, Oysterbay, kote nimefunguliwa kesi. Na kesi vituo ni vingi, vingine hata sivikumbuki. Lakini kesi zote hizo ni za kutengenezwa ili mimi maisha yangu yaangamie, nifungwe, niache watoto wangu wanahangaika. Na aliniambia pia sehemu sasa hivi nitakayokupeleka utakuja kuona watoto wako tena. Na ukiangalia mimi ni mama na pia na miaka 20 sasa hivi. Sasa naomba jamani, ndugu watazamaji na ndugu serikali yote inione, watazamaji wote mnione, kama kuna watu ambao niliwatukana bila sababu, chanzo ndio hicho, nilikuwa nalipwa niwatukane hivyo. Kwa hiyo naombeni jamani mnisamehe kwa yote ambayo nimewafanya kwa kipindi hicho. Sasa hivi nimejitambua, nitatumia mtandao wa kijamii kwa manufaa mazuri na kujenga jamii. Na picha za utupu sijasambaza mimi, picha zangu. Ni mtu tu alichukua simu yangu akajirushia, na zilikuwa ni picha tu za kujiangalia kama mtoto wa kike. Kwa sababu sehemu ya huku chini mtu hawezi kujiona. Kwa hiyo nilichukua simu yangu nikawa najiangalia, kwenye kujiangalia nikafuta kwenye simu yangu, kumbe kuna sehemu inabaki. Boyfriend wangu akachukua simu yangu akazipata hizo picha, akalipwa na huyo huyo Lady Na na mwenzie mwingine anaitwa Sally, wote wako UK huko, akatuma hizo picha, picha zikasambazwa huko Telegram kote huko zikasambazwa. Kwa naomba pia niwaombe radhi, mnisamehe kwa yote yaliyotokea kwa kipindi hicho hivyo. Lakini sasa hivi niwaahidi tu kwamba haiwezi kujirudia, siwezi kumtukana mtu bila sababu, na yote ambaye atakayenitukana na atakayenitishia, sheria itafuata mkondo wake. Ila naombeni serikali mnisaidie. Kesi ambazo zinatoka huku TikTok zinakuja huko vituoni, mwe mnaziangalia kwa makini, kwa sababu ni kesi ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya mtu ambaye ana hela na maskini, anakutengenezea kesi, unakuta unaingia kwenye matatizo. Kwa naombeni jamani mnisaidie, serikali pia inione, nipo tayari kutoa ushirikiano. Asanteni.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu nafasi hii sio wengi wanaipata. Kuna mtu anatamani kupaza sauti lakini hana mahali pa kupazia sauti. Kwanza nitaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyonipa, ni ya pekee kwangu. Nitamani kupita njiani napiga kelele kama kichaa kwa jambo hili linaloendelea, lakini Mungu ameniona. Nawashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kuweza kuitika, kuweza kuja kutusikiliza kitu gani tunaongea ili muweze kusambaza kwenye vyombo vya Habari ili tuweze kusikika. Hii ni sauti ya mnyonge. Mimi ni mama, lakini ni miongoni mwa wamama ambao ni masikini, wasiokuwa na kitu cha kuweza kupambana na mtu yoyote yule mwenye nguvu. Si nguvu za mwili sina, si pesa sina, lakini sheria kwa sababu yenyewe ina nguvu, inaweza kumdhibiti mtu mwenye pesa, kwa sababu sheria hakuna mtu ambaye kujua sheria. Mimi sio mtu wa mitandao. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Najua wengi wataniona na watashangaa. Naitwa Sarafina Stanislaus Runigangwe. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni mwinjilisti. Nahubiri mikutano. Lakini kama mwanadamu ambaye ni mama, ambaye nimezaa, najua uchungu wa kuzaa. Hili jambo kweli silali. Ninaamini Mungu yupo na ananisaidia, na ndio maana hata kwa hatua hii ambayo tumefikia ni Mungu amenisaidia. Huyu mwanangu ni mtoto wangu huyu, amejipa jina Kibomba. Sijui maana ya Kibomba. Mimi najua mwanangu ni Juliana Matias, ndio jina nililompa wakati nimemzaa. Ili Kibomba alikolitoa, alikolitengeneza anajua mwenyewe na lina maana gani. Lakini sasa hivi naitwa Mama Kibomba. Popote pale Mama Kibomba, huyu ndio mama yake Kibomba. Na mimi kwa sababu ni yeye amejipa, naitika ni Mama Kibomba. Sitakataa, ameshajipa jina. Sitamkataa. Ni mwanangu. Sasa huyu mtoto nimemzaa nikiwa single mother. Nimemlea, nimemsomesha mpaka darasa la 7. Katika pambana pambana ya maisha akajikuta kwamba amepata ujauzito miaka 12 na nusu. Mpaka miaka 13 akawa amejifungua yule mtoto. Tumehangaika naye Muhimbili, Amana, baada ya kupata kifafa cha uzazi. Mimi yule mtoto ambaye ni mjukuu nikanyonyesha. Maana nilipopata kifafa cha uzazi alikaa Muhimbili sana kwenye mashine. Tumeenda hivyo, yule mjukuu namshukuru Mungu amekuwa. Lakini sasa maisha anayoendelea nayo katika hali ya kupambana kutafuta riziki ya wale watoto wake, amejikuta amedumbukia sehemu ambapo kuna yani ni sehemu ambapo kuna makonki ambao ameshazoea muda mrefu katika kupapasa papasa maisha. Kaingia TikTok kama alivyosema. Sasa kule amekutana na Redina. Na mimi nimshukuru Mungu kwa sababu Redina atasikia, ataona, serikali itaona, itasikia na itajua kuna uongo au kuna ukweli. Mimi binti yangu wakati anakata viuno kwenye live ya Redina, anamwambia katikia chupa, anamlipa 60,000. Mimi nilikuwa naletewa ka 20,000, ka 30,000, kanunue unga mama ule na watoto. Lakini sikujua nyuma yake yeye mwanangu anafanya nini. Nikajua tu ninavyosikia niko live. Niko live, unajua tu live ni kupiga story, wanaongea wanacheka. Sikujua kama kuna vingine vya kujifunga yeye peke yake chumbani na kuanza kukata viuno. Lakini baadaye tumekwenda walivyogeukana na Redina, akaja kuniambia mama, mimi nataka nikwambie ukweli. Kuna 1 2 3 kuhusiana na Redina. Nimekataa, lakini naona ananilazimisha sana kwa nguvu niendelee kufanya vitu hivi. Nilikuwa nafanya 1 2 3. Nikamwambia kwa hiyo sasa zile hela unaniletea mimi, naenda kununua unga na watoto na kula. Ndio zinatoka kwenye hicho ulichokuwa unakifanya wewe. Nikamwambia ni najisi. Nikaenda kwa mchungaji nikamwambia. Nikasema yani hapana. Akasema usimchukulie kwa hasira haraka, ni mtoto. Ni mtoto, tutakaa naye, tutazungumza naye. Kaa naye, zungumza naye. Kwa hiyo nilikaa naye nikamwambia kama utaendelea kukata viuno, kucheza uchi, kufanya mambo ya ajabu, unavuta sijui masigara, mapombe makali, hapa nyumbani nisikuone, watoto wako kuanzia leo takula nao matembe na kula nao, sitaki tena kula nyama za huko mtandaoni wakati wewe unaangamia. Ni sawa sawa takuwa naangamiza damu yangu mwenyewe. Kweli akawa amenisikia. Ndipo alipoenda kwa Redina kama mimi kuanzia sasa hivi sitaki kutukana mtu, sitaki unilipe kwa ajili ya kukata viuno, kucheza wala nini. Takaa mwenyewe, kama nitakaa TikTok nifanye mambo yangu mwenyewe. Alipomwambia hivyo, vita ikaanza. Vita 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 vita. Sasa vita hiyo imeendelea, ni bora ingekuwa ni vita ya mtandaoni huko huko wanatukana na TikTok huko huko. Lakini ile vita imehama sasa, imehamia mwilini live. Ndio ikanifanya mimi sasa kama mzazi ninyenyuke, niingilie kati. Ili jambo linaleta athari kwenye uzao wangu na kwangu pia. Ilikuwa ni wiki jana mwanzoni kabisa, akaniambia mama, mimi nilikuwa Kigamboni, lakini Redina ametuma watu nyumbani. Wameenda usiku wa saa 8, wamenitafuta, wamenikosa, wameambulia kurekodi. Wamerusha kwenye mitandao na ni kweli ni kwangu, wananitafuta. Sikiliza sauti hii. Akabonyeza sauti.
Akasema huyu anayezungumza hapo anaitwa Diva. Yaani hata hapa mkifunguliwa mtashangaa, ni mambo makubwa, matusi makubwa, nyembe sijui za wapi, sehemu za sito kuchana chana nyembe, sijui nini wewe, sijui yani vitu vya ajabu. Ile sauti nilivyosikia kama mzazi, nikasema nikamwangalia nilikotoka naye, jinsi baba yake alivyonitelekeza naye. Nilipopata ujauzito wake baba yake akasema shika hela, akatoa mimba, nikakataa. Mpaka leo nimemlea amefika hapa. Aje afe namuona, si bora ningefuata mdogo, bado mchanga. Ningekuwa nimeshasahau. Nikasema hapana. Nikasema hebu ngoja tutafute msaada. Tumeenda kituo cha polisi pale, tumefungua goba pale polisi. Wakatupa RB, wakasema tutakwenda kumkamata. Tumeenda kumkamata, tunakuta na yeye Ledina ameshamtengenezea mazingira, alishamtumia hela. Maana hata siku hela inatuma wanakwenda kulewa, alisema tuma kwenye simu ya nani? Wakiwa wako live. Tuma kwenye simu ya Diva. Kwa hiyo hela zilirushwa kwa Diva, watu wakalewe ili waende kumuua binti yangu. Kwa hiyo Diva akiwa msibani kule Kigogo Post, tulienda na maafande kwenda kumkamata. Wanafika pale wanakuta na yeye na RB. Ledina alishamwambia kate kafungua na wewe kesi. Kwa hiyo wale maskari wakasema sasa hapa huyu ni mtuhumiwa kumbe na nyie na huyu ni mtuhumiwa. Kwa hiyo tubadilishane. Tupeni Kibomba, tuwape Diva. Pale ikawa ni ngumu. Ikabidi huyu aseme basi ngoja turudi kwa mpelelezi wa kesi wa huyu na nyie mtakaa na mpelelezi wenu watawasiliana afu watatafuta jinsi ya kufanya. Wakati bado tunasubiri mpelelezi watafute jinsi gani ya kufanya ili kesi kama ziende zote mahakamani akiwa mlalamikaji na ni mtuhumiwa na huyu ni mtuhumiwa ni mlalamikaji. Wameenda tena usiku wa ilikuwa kama saa 10. Mimi siku nilikesha kabisa, sikulala. Nilikosa usingizi. Kwa sababu wameshasema na kwako mama Kibomba tunapajua. Tunaanza na binti yako na wewe mwenyewe tunakuja, tunakuvunja vunja miguu, tunakufanyia hivi na vimetamkwa vyote kwenye hii nani video ipo. Sikulala, nilikaa hivi. Maana wenyewe hawakule live. Ikabidi binti yangu naye aweke live. Akasema hao hapa mama. Ndio hao wanaenda hivi. Akasema ngoja tuone kama watakukosa kula, wameshapajua hapa. Wakivamia hapa tumekuwa tumeshatoa taarifa kwa nani, kwa nini, kwa kitongoji na kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa tumeshatoa taarifa. Ili tukivamiwa, tukipiga kelele wakawe kutusaidia. Basi kweli tumekaa pale, wameenda wanabaruza kama ni mapanga njiani, wanapiga kelele, wanasema nini na nini. Baada ya hapo ile hali mimi binafsi kama mzazi ambaye kwa historia mpaka nafika wanakuwa wakubwa, nimelala nao na njaa sana. Nimeteseka nao sana, yeye na dada yake. Yupo dada yake wa kwanza. Nimeteseka vibaya sana kwenye maisha. Vitu vikubwa nimepitia, mambo magumu nimeyapitia. Sasa napoona mtu kama Ledina ni mwanamke mwenzangu, ana watoto, ana mtoto mmoja anaitwa Haris, mwingine sio anaitwa nani. Wakati anapambana na Rumaisa ile wa Zanzibar, wanatukanana, wanapelekeshana. Alifika sehemu wakati bado ni rafiki yake na binti yangu, akasema mama, Rumaisa ananitumia majini mimi ya waue wanangu, na wewe ni mtumishi wa Mungu, naomba mama unisaidie kuomba kwa ajili ya wanangu. Mimi binafsi, mimi nasema ukweli, sio uongo. Niliingia kwenye maombi ya masaa 24 bila kula wala kunywa, nikafunga kwa ajili ya watoto wake. Lakini yeye haoni uchungu kumfanyia matukio binti yangu. Yuko lazi uzao wangu mimi uangamie kwa ajili ya nini, ya faida yake binafsi, ya umaarufu wa mtandaoni. Anaona kama binti yangu kama mtandaoni kama kuna kitu anapungukiwa, natamka anisikie. Nimefika hatua, kuna clip, kuna video fulani ambayo mimi iko mtandaoni, anayo yeye, anaisambaza kwa watu ili sambae kwa ajili ya kunichafua. Nilipoona ana dhamira kabisa ya kumuua binti yangu, mimi ni mwanadamu sijakamilika, aliyekamilika ni Mungu na malaika tu. Nilitamka nikajikuta kama nimwambia mwanangu, kwa mara ya kwanza naingia live na mimi niingize hapo, niseme kitu walau Ledina asikie, ili walau aogope kufuatilia uzao wangu, ajue na mimi na yeye ni mzazi, kwamba na mimi ni mzazi nimeumia. Nikamwambia hivi, kwa kuwa wewe umezamilia kumuua binti yangu, mimi sitakuua kwa majambazi kama unavyomfanyia binti yangu. Kumpelekea majambazi, unatuma watu wanalewa pombe, wavuta bangi, mabodaboda. Na mimi nitatuma viumbe. Viumbe vipo na mimi nitavituma. Ile clip ameichukua kama vile ni advantage kwake, yani kama ni, yani ndio yani kama fimbo yangu anarusha. Unaona huyu mama anavyoniambia ataniua. Ataniua mimi, ataniua. Ataniua. Aye, na shtaki, na mshtaki. Mpaka saa hizi ninavyoongea tunatafutwa muda wowote.
Jeshi la polisi.
Ameshapeleka sijui ni Oysterbay, ameshaenda kwa amesema na maafisa usalama wakubwa, alishaongea nao, wanamtafuta Kibomba alipo na mama yake, watukamate, watufunge. Anasema kwa gharama yoyote atahakikisha maangamiza maisha yetu. Sasa mimi nikifikiria nyuma nilikotoka na watoto hawa, Na hapa nilipofika, nilikuwa natamani niwe mtu fulani kwenye maisha. Lakini naona ndoto zangu za maisha na wana zinaenda kupotea. Sipendi na mimi kukaa uzao wangu halali nyumbani, hakai nyumbani. Huyu ameshakuwa mkubwa, watoto wale wawili nalea. Aliolewa na mwanajeshi akaenda kakaa kule kwa mwanajeshi, imeshindikana, kipigo kila siku, amekimbia amerudi kwangu. Amejitafutiza maisha, ameyapata, amekaa mwenyewe. Angeposema akae nyumbani kwake kule anawindwa muda wote. Naomba